La sasa tunafanya au tunahubiri na kufundisha ambacho akilifanyi kanisa kuishi maisha matakatifu na ya usafi. Tunahubiri sana kuhusu mafanikio ya mwili, kazi, kupanuka kwa taasisi, ujenzi wa majengo, badala ya kukazania kujenga roho za watu, nafsi na tabia zao kwa ajili ya kuandaa kwa ajili ya umilele wao. Angalia asilimia kubwa, kama wewe ni msikilizaji wa redio nyingi za dini, vipindi vya kwenye maredio vya wahubiri, utasikia shuhuda zinazosemwa, nilikuja kanisani hapa nikiwa sina gari, namshukuru Mungu sasa hivi nina magari mawili. Utasikia mtu anasema, namshukuru Mungu nilikuja hapa nikiwa na miaka 34 sijaolewa, namshukuru Mungu nimepata mme. Utasikia shuhuda nyingine, kanisa letu tumejenga kanisa la kukaa watu 30,000, lakini tukija kuangalia hawa watu ni wengi. Haya mambo yote mazuri yanayotokea ni mazuri na yanampa Mungu utukufu kama yatakuwa yameanza na msingi ambao ni mabadiliko ya tabia, roho za watu kuwa tayari, lakini pia swala zima la mabadiliko ya nafsi za watu. Lakini kama tukiferi hapo, kupanuka kote huko, kuendelea kwingine kote ni mbaya. Yesu anasema kwenye kitabu kile cha Marko sura ya 8, Marko 8 mstari wa 37 na 38, itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu mzima na akaipoteza nafsi yake ya thamani? Kwa Yesu na kanisa la kwanza, wao nafsi ya mtu ilikuwa bora kuliko kupata gari, ilikuwa bora kuliko kupata nyumba, ilikuwa bora kuliko kupata ndoa, ilikuwa bora kuliko ndoa iliyokuwa imevunjika na ikapona. Msisitizo wa Yesu ulikuwa ni heri kwenda mbinguni ukiwa kipofu kuliko kwenda kuzimu ukiwa na macho mawili. Msisitizo wa Yesu ulikuwa ni heri kwenda mbinguni ukiwa na mkono mmoja kuliko kwenda motoni ukiwa na mikono yote miwili. Msisitizo wa Yesu ulikuwa ni mguu wako ukikosesha ukate, ni bora kwenda mbinguni ukiwa na mguu mmoja kuliko kwenda kuzimu ukiwa na miguu miwili. Hili ni jambo ambalo nilitaka uone. Msisitizo wa Yesu ilikuwa ni watu waupate uzima, watu wahakikishe roho zao hazipotei.